Madereva wa malori huko Mombasa wanalalamikia uamuzi wa serikali wa kusafirisha mizigo yote kutoka bandarini kupitia reli ya kisasa SGR. Baadhi yao wanadai kwa muda wa mwezi mmoja sasa wamekuwa nyumbani bila kazi, kwani wamiliki wa malori wameamua kuyaegesha. Madereva sasa wanadai hawajui watakavyolea familia zao, kwani hawana hata pesa za kulipa kodi za nyumba walizopanga.
Madereva wa malori hasa walioko hapa Jomvu, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia hatua ya Wizara ya Uchukuzi ya kusafirisha mizigo yote kupitia SGR kutoka bandari ya Mombasa hadi kituo cha ICD Nairobi. Sasa wanatishia kusambaratisha usafirishaji wa mizigo katika maeneo mengine kwa kutumia malori hadi watakaposikizwa. Madereva wangependa serikali iweze kusitisha uamuzi huo kwa muda ili waweze kuelezea matakwa yao.
Kuanzia wiki ijayo aanze kutafuta mabogi ambayo yatatoa mizigo kutoka kwa CFS kupeleka kwa makampuni, maana hakuna dereva yoyote ambaye atakuwa kazini.
Baadhi ya wafanyabiashara wa kuuza chakula pia wanasema wameathirika, kwani wamekuwa wakiwategemea madereva kupata riziki ya kila siku.
Yule mwenye nyumba anataka pesa, yeye hana pesa, atamlipa na nini? We mama atengeza viazi ndio upate pesa za kula na wajukuu wako. Huyu mtoto wako wa kiume naye atauza viazi.
Lamu ama Nakuru, mtu hajui kunaitwaje wala kunakaa vipi, yuaenda kuanza vipi, na tayari wengine wao kama watoto wangu na watoto wa majirani tayari washasimamishwa kazi. Mnataka tule wapi jamani? Serikali ya Kenya, angalieni.
Pia kuna wafanyikazi katika mabohari ambao wanalalamika kwamba baadhi yao wameachishwa kazi.
Can you imagine that one CFS wako na wafanyikazi 100, 200, 300 na wote wamesimamisha. Where will they go?
Pia wanahofia kuwa uchumi wa baadhi ya miji kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi huenda ukasambaratika, kwani madereva wengi wa malori hawana tena safari. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.